Sijui mrembo wangu Karo amefikiria aje kuniita. Huu ni uongozi wa wamama, tuko hapa na tunashukuru Mungu kwa sababu ya opportunity ambaye Marion amepata ya kuhubiri, na mimi nashukuru kwa sababu ya kuwa mwombezi wake kwa wakati kama huu. So Marion ni mtu najua, tumepelekana for so many years. Tuna watoto wengi kwa hii church, hakuna mwenye ako na wengi kama sisi na Marion, na tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kabla mtufikie mtakuja kuja, so kujeni ili muingie kwa hii WhatsApp group ya watoto wengi na Mungu atawabariki. Tushukuru kwa sababu ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaleta Marion mikononi mwako. Tunakushukuru kwa sababu umemwandaa na umemtayarisha, na wakati huu umefika wakati mzuri wa kumega neno lako. Tunaomba ukatusaidie kushika, tufungue masikio yetu ya kiroho na utufungue masikio yetu ya kimwili, ili tukapate kusikia neno lako na kulitii, ukituonya Bwana, ukitunenea baraka, ukituinua Bwana, yote tutasikia. Tusaidie kukuelewa vyema na kukimbia na hili neno ambalo tutalisikia siku ya leo. Tunaomba Bwana ukamtoe yote uliyoweka ndani yake, na sisi Bwana tuko tayari kupokea. Na mfunika na kumzingira na damu ya Yesu Kristo. Anaponena wacha anene yale umemnenea, na anaponena Bwana akatoe yale umemuweka ndani yake. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tuomba na kushukuru.
Amen. Let us appreciate Mama Njau. Na pia to appreciate Karo Mwangi. Asante sana Karo kwa kuelekeza ratiba ya siku ya leo. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. This afternoon I'm happy because the Lord has been good unto me. Nimetembea na huyu Mungu safari ambayo si safari ndefu na sio safari fupi, na katika kila hali mimi nimekuwa nikiona Mungu. In my everyday I see God. Bwana asifiwe. Na hapo nimefika, ninasema ni kwa nguvu zake na ninalinua jina lake kwa sababu ni mengi ambayo amenitendea. Na huwa anasema kama sio Mungu aliyenishikilia singekuwa nimesimama. Bwana asifiwe. Praise God. Were it not for God who was on my side, I could have been defeated by the enemy. But because Lord has stood by me, He has fought my battles. Ndio maana hata siku ya leo naweza kusimama mbele zenu na kunena neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba tukatege masikio yetu kwa sababu kuna neno ambalo Mungu amenipa na ni langu na ni lako. Bwana apewe sifa. Na ujumbe wangu wa siku ya leo kichwa chake ni "When you reach the dead end." Bwana asifiwe. Wakati unafika mwisho ambao ule mwisho unaonekana sasa hakuna kwingine unakoweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Najua kila mmoja wetu amepatana na amekumbana na hali ambapo ulisikia kwamba this is my end. Jambo lilitokea ukasikia kwamba hauna mbele na hauna nyuma. Ukatazama ukaangalia ni nani anayeweza kukutoa katika ile hali, ukaona hakuna. Pengine ukalilia marafiki, ukawaita, wakakosa kukupa msaada uliohitaji. Bwana asifiwe. And I thank God for Karo amesema, when the foundation of the earth are shaken, where should the righteous go? When you reach the dead end, where will you go? Bwana asifiwe. Wakati ulimwengu na washauri wa huu ulimwengu hawawezi kukupa suluhisho kwa yale unayopitia, utaangalia wapi? Bwana asifiwe. And I was looking in the dictionary and I found that the dead end is lacking opportunities, especially for advancement. Bwana asifiwe. Ni mahali unafika huwezi endelea mbele, huwezi rudi nyuma, huwezi enda kando, huwezi enda kokote. You are stuck in one place. And it's like you're caught up in a situation in the middle of nowhere. Bwana asifiwe. What would we do when we find ourselves in such a situation? Bwana asifiwe. Sijui kama wewe ushaijipata katika hali Ukasikia kwamba umefika mwisho wako, nguvu zako zimeisha, umeomba umeomba, lakini hali haijabadilika. Sijui kama kuna jambo limewahi kukumba kama Mkristo na unashangaa, nimeokoka, nimekuwa nikifanya kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini jambo lililo mbele yangu linanifinyilia, linaumiza moyo wangu. Bwana asifiwe. The situations are different. Mwingine atasikia amefika mwisho wake kwa sababu gasi imeisha na hajui atatoa pesa wapi. Mwingine atasikia amefika mwisho wake kwa sababu mtoto amefukuzwa kutoka shule na hana karo. Pengine mwenye amekosa karo ataona mtu mwenye amekosa gasi na anasikia amefika mwisho, ataona kama huyu, hii ni kitu ya kumsumbua. Bwana asifiwe. But we are all tested depending on our strength. Bwana asifiwe. Sisi wote tunajaribiwa kulingana na uwezo ulio wetu, na neno la Mungu linasema hauwezi jaribiwa zaidi ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nafikiria mambo haya, nilitazama maisha yangu, nikaangalia, have I ever faced a dead end? Nikasikia kama nimefika mwisho wangu, sina mbele, sina nyuma. And nikasikia kwamba where I am, it is only God who can come through for me. Bwana asifiwe. And God reminded me when I lost my son, when he was hospitalized, I had hope against hope that he will get out of that hospital. Nilikuwa najitia moyo, nasema nimekuwa nikitumikia Mungu kwa kanisa hili kwa miaka mingi, nimetumika mbele za Mungu. Kwa hivyo God had no reason not to heal my son. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia naona huyu atatoka hospitali, and we go and tell him, si ukitoka hospitali tutaenda kanisani ushuhudie matendo ya Mungu. But let me tell you, when I was called by the doctor, nikaambiwa uko wapi, harakisha kwa sababu tumemrudisha ICU. Immediately I started breaking, nililia kutoka Juja mpaka tukafika KU. Na mwenye alinibeba nilimwacha parking, nikamwambia wewe nipate ICU. Na wakati nilifika pale, my husband, in fact the previous night tulimwacha akiwa sana, he ate na akatuambia mimi niko sawa. In fact wale tulikuwa tunaenda huko, you can remember, tulikuwa tunaingia wawili wawili. So by the time his dad went, alipata hayuko, akashindwa ako wapi, kumbe alikuwa ashaingia bafu kushower. So he came out, and that it was on a Monday evening. I went home happy knowing that amekula, ameshiba, na nikamwambia hii leo hata nitalala. Little did I know the following day will be the day that God would call him. Bwana Yesu asifiwe. So my husband, tulikuwa tumefurahi sana. Even my husband alikuwa ameitiwa gig and alikuwa anaenda Nairobi akafanya hiyo. Na akaniambia, tulimwacha akiwa sawa, we enda hosi na mimi niende hiyo gig at least tupate pesa. Akiwa bypass akapigiwa simu pia yeye, akaambiwa unaenda wapi? Akasema naelekea Nairobi. Akaambiwa hapana, shuka gari kuja KU kwa sababu mtoto amerudi ICU. Bwana asifiwe. My husband alishuka gari akashindwa, nikiwa hapa nitaendaje KU? Bwana asifiwe. He was in bypass. So by the time I went there, my husband alifika mbele yangu na nikamuuliza wamesema aje? Akaniambia nimepata madaktari wamemzingira na wamesema nisiingie. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Amen. I've never given this story, but because of this dead end, Mungu na mahali amenifikisha, I can speak of this even without shedding tears. You can know God can intervene in your dead end. Bwana asifiwe. So wakati nilipofika pale, after some time the doctors came out wakauliza ni nani, nyinyi ni kina nani? Tukawaambia sisi ni wazazi wake. Tukaambiwa mliambiwa what happened? Tukawaambia tumeitwa tu. So they started speaking in those medical terms. They told us he passed out. They tried to resuscitate him. It took sijui like how many minutes. And after the resuscitation, when the heart picked up, They rushed him to ICU, and again he got another cardiac arrest, and they were trying to resuscitate him. Then I told the doctor, I believe in a miracle working God, and I know he will get well in Jesus' name. So I asked him, can we go in? We entered, and we found them, they were doing the resuscitation. For those who are medics, they know how it is done. They pump, they pump, and counting. And they were telling us, we will pump, we will count up to around 15. If it doesn't, then no, haiko sawa. So as they were doing the resuscitation, ikafika I think the 14th time, tukasikia machine imelia. And I started telling God, thank you, Lord, because you've done it for us. I started worshiping God. Then the doctor who was in charge told me, even though the heart has restarted, there might be, I don't want to disappoint you, but as a medical expert, when one goes to a cardiac arrest for a long time, then even though they are resuscitated and the heart beats, most probably, most of the organs are damaged. Nikamwambia hiyo ni yako. I'm still believing in God. Bwana Yesu asifiwe. So I went outside, I started praying and praying and praying. I went inside, I found they were doing another resuscitation, and as I reached the door, nikaona pia mashine imepiga tena. I went outside, I continued to pray. And I remember I told God, I pray that your angels will take charge of the situation. And after saying that, I entered. I found them wamesimama kando, nikawauliza what has happened? And the doctor told me, unfortunately, we have lost him. Bwana asifiwe. You can imagine the wall I was facing. I felt like I was between a hard rock and a hard wall. Bwana Yesu asifiwe. I don't know what happened. I went outside. Another lady who was my colleague came and she asked me, how is the situation? Nikamwambia, I don't know. Akaingia na akarudi. So nikamwambia nipeleke ndani. So when I went there, it came to my senses, nikajua we've lost him. Bwana asifiwe. And I would call him, why didn't you tell me ulikuwa unaniacha? Kwa nini hukuniambia unaenda? Bwana Yesu asifiwe. Now I want to bring you into reality. Sometimes you will find yourself in a hard situation and you feel this is a dead end I'm facing. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. And I want to encourage you this afternoon, even if you come to a dead end, there is a God who comes and revives situation. If it is me who is standing here speaking, I didn't know after that whether I will be able to move on in this life, but God came through for me. Bwana Yesu asifiwe. So if you have faced a dead end, you have faced a situation where you feel there is no solution in this situation, I want to encourage you that there is a God in heaven, a God of a second chance, a God who does miracles. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. It never occurred to me Mungu anaweza nichukulia mtoto na vile mimi humtumikia. So bad things doesn't come to you because you don't serve God. Bad things doesn't come to you because you are not faithful to God. They come because there are things that God wants to ignite in your life. There are some realities that God wants you to face. Bwana asifiwe. And let me tell you, since his departure, I became more dependent to God more than anything. Bwana Yesu asifiwe. I became stronger. Now I'm able to face situations. Bwana asifiwe. I can be called, something has happened, I'll be able to call upon God. I will have the confidence. Bwana asifiwe. Because I know there is a God in heaven. Bwana asifiwe. I want to speak to you this afternoon. Maybe you're facing a mountain ahead of you. You don't know how you're going to deal with it. And you're asking yourself, why? Mbona? Mbona huu mlima uje kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine Mungu anaruhusu kwa sababu anataka wewe umjue kwa njia ingine, umfahamu kwa njia ingine. Anataka uhusiano wako na yeye uingie katika kiwango kingine. Bwana asifiwe. God will not allow bad things. He will not allow you to face a dead end just Like that. It will not leave you the same again. Bwana asifiwe. And I want us to go into our Bibles in the book of Exodus chapter 14 verses 10. Nitaomba niprojektiwe. Exodus verses 14 and verse 10. I want us to see people who faced dead end, they faced situation where there was no way out, but God came through for them. And when Pharaoh drew near, the children of Israel lifted their eyes, and behold, the Egyptians marched after them. So they were very afraid, and the children of the Israel cried out to the Lord. Next verse. Then they said to Moses, because there were no graves in Egypt, have you taken us away to die in the wilderness? Why have you so dealt with us to bring us up out of Egypt? Next verse. Is this not the word that we told you in Egypt? Say, let us alone, that we may serve the Egyptians. For it would have been better for us to serve the Egyptians than that we should die in the wilderness. Next. And Moses said to the people, do not be afraid. Stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. For Egyptians whom you see today, you shall see again no more forever. Amen. Bwana Yesu asifiwe. We know the story of the Israelites, how they were being tortured in Egypt, and how Moses was called by God to go and redeem his people. Bwana Yesu asifiwe. And you can recall the 10 plagues. You know, I was wondering, the Israelites waliona miujiza yote ambayo ilifanyika Egypt, lakini sasa wamefika hapa wamesahau Mungu aliyetenda miujiza kule Misri, na sasa wamekuwa na hofu mpaka wanatetesha Musa. Bwana asifiwe. I was looking at the miracles that God did in Egypt. The first miracle was what happened? There was water turned into blood. There was the frogs that were all over. There were gnats, zile magonjwa walikuwa wamepata. There was the flies, there was the livestock pestilence, ng'ombe ziligonjeka zikapata magonjwa. There was the boils, there was the hail, kulinyesha mvua kubwa sana. There was the locust, there was the darkness, and finally there was the death of the firstborn. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hata sisi Mungu ametutendea mambo mingi, huwa tumeona Mungu kama hapa, huwa tunasema tumeona Mungu akiponya Baba Enzo, tumeona Mungu akiponya Sharon, tumeona Mungu akiponya Mama Shosho kina Branson, tumeona Mungu akiponya Bramwell. Yes, we speak of what God has done. But at times you find yourself in a situation and you forget that the Lord we've been calling in this altar has been answering our prayers, na unaanza kuteta, unamwambia Mungu, kwa nini umeruhusu haya yanipate? Ningetaka kuwasihi tukumbuke yale mambo Mungu ametenda. Our God is the same yesterday, today and forever. He never changes. He is not a man that he may lie. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa hivyo tunapopata mambo na tumefika mwisho wetu, tutazame Mungu ni nini amenifanyia katika haya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walisahau, wakapatwa na mshtuko. They were afraid and they even started murmuring. That is what we usually do. Wakati mambo yamekuwa magumu, huwa tunaanza kuteta mbele za Mungu, badala kuinua Mungu na kumwambia tulikuona vile ulivyotenda na tunajua hata sasa utatutoa katika hii hali. Sisi huwa tunateta. Let us avoid murmuring before God, but let us remember what God has done in the past and tell him, you are the same God who got us out of that situation, and even in this situation, I'm still trusting you. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, bado ninakuaminia, bado ninaamini, hata kama mambo yako hivi, even if things look like they've reached the end, I know my end is your beginning. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. And I was thinking, kwa nini saa zingine Mungu anaacha mpaka Usukumwe kwenye kona. Na nikaona mara nyingi, sometimes God wants us to know his power. Bwana asifiwe. Sometimes anataka tujue vile nguvu zake zilivyo. Wakati mwingine Mungu anataka tumtambue yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi wakati umepata mambo yamekuzingira na yamekuwa magumu, ndio ile verse yenye huwa inasema, nitainua macho yangu nitazame mlimani, kwani msaada wangu watoka kwa Bwana. That is the time that verse becomes a reality. When you have looked, you've called everyone, and there is no answer, there is no solution, that is when you decide, I will fully depend on God. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Nilikuwa naangalia nikaona Musa ili aweze kwenda kule jangwani ni kuua, aliua Misri. Bwana asifiwe. Na siku ya alipata Misri na Mwisraeli wakipigana, akajaribu kuwatenganisha, na katika ile hali akaua Misri na akamzika. Kesho yake akapata Waisraeli wawili wakipigana, akauliza, kwa nini mnapigana na nyinyi ni ndugu? Nao wakamwambia, unataka kutuua vile uliua Misri? And he felt the fear in him na akaweza kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini it was in the plan of God. Kama Musa hangetoka kule, hangeweza kupatana na Mungu kule jangwani, hangeweza kutumwa arudi tena Misri kuwakomboa wana wa Israeli. Sometimes God will allow bad situations to happen so that we may go where he wants us to be. Bwana asifiwe. Saa zingine Mungu ataruhusu hali iwe mbaya ili tutoke twende mahali yeye anataka twende tukasikie sauti yake. It could have been impossible for Moses to hear the voice of the Lord in Egypt. He was brought up in the king's house. He knew no problem. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu angemnenea katika ile nyumba ya kifalme, Musa hangeweza kuelewa. Ndiposa Mungu akamtoa akiwa na hofu, akampeleka jangwani ili aweze kunena naye na akaweze kumtuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hali zote mbaya ama ngumu zinazotupata hazikuji ili zikatumaliza, lakini wakati mwingine if we wait upon the Lord and seek him, we will know the divine purpose of the situation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Israeli walifika ule mwisho wao, wakaona the officers kutoka kwa Farao walikuwa na chariots wamekuja kuwafuata. Ukisoma hapo juu utapata kwamba Farao alisema, ni jambo lipi hili tumefanya? Tumewaachilia kwa nini? Ni nani watakuwa watumwa wetu? So he felt we should not have released these people. So walipojipata katika ile hali, wakatazama nyuma, wakaona wale askari wa Farao vile wamekuja, na mbele yao kulikuwa na the Red Sea, waliona kifo mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. But I thank God for Moses, he told them, stand still and see what the Lord will do. Bwana asifiwe. And I will tell you the same. In the situation that you are facing, in the situation that might come tomorrow, stand still and see what the Lord will do. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alitenda muujiza, alifanya njia pale katika lile ziwa, na kukawa na njia na wakaweza kupita. Lakini adui walipoingia katika lile ziwa, ziwa lilifungana na maadui wote wakamalizwa, kama vile Musa alivyowaambia, kutoka siku ya leo hamtawaona maadui hao. Bwana asifiwe. Sometimes the situation ahead of us is so hard, so that we may see the miracle of God, so that we may see how God works, so that we may testify of God's miracles. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So, wakati tunajipata katika ile hali, you feel you've reached your dead end. That is the time God will come and reveal himself to you and perform a miracle. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine hali yaweza kuwa ni hali ambayo unaona ni ngumu na unaona ni kama kwamba Mungu hawezi ingilia kati, Lakini as long as you continue trusting God, as long as you continue calling upon the name of the Lord, believe you me, He will change the situation for better in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Because our God works in ways that we cannot understand. He tells us in the book of Isaiah, his ways are not our ways. Saa zingine utatarajia Mungu atapitia hii njia, lakini hatapitia ile njia. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So it doesn't matter what you're facing. It doesn't matter the giants that you're facing. Focus on the Lord. Wacha macho yako yatazame kwa Mungu na umwambie msaada wangu utatoka tu kwako. Na kwa hakika ninakuhakikishia ya kwamba Mungu atakuja na atabadilisha hali katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. I want us to look at the story of Joseph. We all know the story of Joseph in Genesis 37. We will just paraphrase some verses, but I want us to go to Genesis chapter 37 and verses 24. Then they took him and cast him into a pit. And the pit was empty, there was no water. Bwana asifiwe. Sisi wote tunajua hii hadithi ya Yusufu, vile alivyokuwa amependwa na baba yake. Vile alivyokuwa amependwa na baba yake, kwa sababu alikuwa mtoto ambaye alizaliwa na yule